Mbunge dadangu Mariam Azani, nimepokea mipira hii ya kusambazia maji kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Chamboni na shehia ya Mjimbini, na kuahidi kuwakabidhi leo leo hii ili harakati nyingine ziendelee kwa ajili ya wananchi kupata huduma hii ya maji.
Asante.
Mangu na ukabidhi kwa niaba ya wanakijiji wa Chamboni ndani ya shehia ya Mjimbini mipira hii ya maji ambayo imetolewa Mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa UWT mkoa wa Kusini Pemba, dada yetu Mariam Azani, kwa ajili ya kusambazia maji ya kijiji chetu hichi cha Chamboni ili wananchi waondokane na kero hiyo ya maji.
Asante sana, napokea mipira hii kwa ajili ya shida yetu tulionayo katika kijiji cha Mjimbini, kijiji cha Chamboni. Tumepokea mipira mitatu kwa ajili ya kusambazia maji katika kijiji chetu cha Chamboni. Asante sana, shukurani, jazakallahu khaira.
Asante sana.
Tangu mwaka nikikwambia sijui kwa sababu toka 1970 wasikia twahangaikia maji, twapata idhilali, twalala mabondeni, wasikia, na mitihani wengi kwa wengi ile kitufikia. Kwa hivyo sasa baadaye, baada kushapata riziki kwa Allah, ndio tukafarajika kupata neno kama hili. Lakini shida ya maji tunaianza miaka ya nyuma toka tuwarisie hati za mamia nazalo 1955 na mpaka saizi niko hivi. Raha ya maji na kujikuta hapa kwa kipindi hichi hapa. Shwa zaidi kwanza hatuna tenki, tenki halitoshi. Tenki bado ni dogo sana, tena ni dogo dhaifu. Kwa hivyo halituchukui katika vifaa yetu kuanzia hapa mpaka maeneo ya mapana haya hapo mpaka huko mlikotoka na gari. Ndio nafasi zetu hizo tulizopata kisima hichi. Kwa hivyo tunataka msaada, tusaidie na hozi.
Tunayo hapa, hayatoki hapa. Adumu mwambia watoto kanichoteeni tu huko, akanichotea akaniletea kaga 2000 basi.
Wanachota wapi sasa?
Bondeni huko huko kama kisi mfereji tu kuna fadhili akati ya huko bondeni huko.
Ni ya mto, ni ya kisima, ni ya
Ikabidi sasa hayakauki sana, labda umeme uzima ndio wenyewe twachota. Sasa siyawezi mimi mwenyewe ni mbovu, wao hawaoni, huyo hawana wote wabovu wawili. Si haba tutapata, kwani hivyo tutapata kwanza mpira na si watakubali watatutilia mpaka hiyo, maana maji ya kule siyawezi mie. Na mwenzangu mwingine kadhalika, huyo kakaangu naye haviwezi mbovu hivyo hivyo. Mimi nipate mtu nimwambie kanichoteni, nimpe pesa nichotee madumuni, siwezi. Basi msaada ni Mwenyezi Mungu atakoniletea wowote tu. Sina msaada wowote kwa kumwambia mtu nipa msaada.
Jina.
Mwenyezi Mungu akituteremshia huu wenyewe tutafanya, tutapata msaada.